Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Alfatah TV Online, habari za wakati huu, habari za leo. Nikukaribishe katika kipindi maalum cha kutoka Kamisheni ya Kazi, kipindi ambacho kitakupa fursa ya kuelewa masuala mbalimbali kuhusiana na kazi, lakini pia ajira, mikataba, viwango vya misingi vya ajira na mambo mbalimbali kuhusiana na kazi, lakini pia na ajira kwa watumishi. Mtazamaji, mimi ni Khairat Haji, lakini studioni siko peke yangu, nipo pamoja na afisa elimu kutoka kitengo cha elimu Kamisheni ya Kazi, ambaye yeye ndo atatusaidia kujua masuala mbalimbali kuhusiana na ajira. Afisa elimu kutoka Kamisheni ya Kazi, yeye ni Bi Mariam Juma. Bi Mariam, karibu sana katika studio za Alfatah TV.
Asante sana, nashukuru ndugu mtangazaji.
Tumefurahi sana kuwa nawe hapa na tunatarajia tutajifunza mengi sana kuhusiana na masuala haya ya ajira.
Inshallah.
Mtazamaji, kama nilivyokujuza kwamba kipindi ni maalum kabisa kutoka Kamisheni ya Kazi, na hapa ni elimu tu tuweze kujifunza kuhusiana na masuala haya, na kama tunavyojua masuala mengi sasa ya ajira yamekuwa na migogoro, mambo ni mengi, lakini kupitia kipindi hichi tunajua kabisa tutapata kujifunza na kila mmoja atajua haki yake kuhusiana na masuala ya ajira. Bi Mariam, tukizungumzia Kamisheni ya Kazi tunazungumzia nini?
Asante sana, nashukuru ndugu mtangazaji. Tunapozungumzia kamisheni ya kazi, tuna maana ya kwamba kamisheni ya kazi kwanza imeanzishwa chini ya sheria ya ajira ya namba 11 ya mwaka 2005. Kwa hiyo kitengo kiko kisheria. Sasa sheria hii ilipitishwa na Baraza la Wawakilishi na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tunaposema kamisheni ya kazi ni taasisi iliyo chini ya Wizara ya Kazi, Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji. Unajua sasa hivi ofisi zimebadilishwa.
Imebadilishwa.
Sasa kwa mujibu wa hiyo sheria namba 11 mwaka 2005 inaelezea hiyo kamisheni ya kazi ni kitu gani. Tukiangalia sehemu ya 3 kuna utawala na mamlaka, inaelezea hiyo kamisheni ya kazi.
Ya kazi.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeanzisha kichombo hichi kwa ajili ya kusimamia utekelezaji wa sheria za kazi katika sekta za umma na sekta za binafsi nchini. Serikali iliona kuwa ipo haja kuanzisha chombo hiki kutokana na wafanyakazi na waajiri kunakuwa kunatokea migogoro mingi na malalamiko mengi ya wafanyakazi. Huyu kadhulumiwa, huyu hajapewa haki yake. Kwa hiyo ili haki itendeke, serikali ikaona iko haja kuanzisha chombo hiki. Kwa hiyo ikaanzisha chombo hiki na ikatunga hiyo sheria namba 11 ya mwaka 2005.
Na tano.
Sasa tunapoangalia hii sheria kifungu namba 13 inaelezea hiyo kamisheni ya kazi.
Ya kazi.
Inaelezea kamisheni ya kazi, kwanza kutakuwa na kamishna, ule muundo wa watu ambao watakuwemo katika ile kamisheni ya kazi. Kutakuwa na kamishna ambaye itakuwa ndo msimamizi mkuu wa mambo yote yanashughulikia na ile shughuli zote za kamisheni ya kazi. Lakini atakuwa kuna watu ambao watasaidiana nao katika huo utekelezaji wa kazi zake. Kutakuwa na afisa kazi Pemba ambaye atashughulikia shughuli zote za kamisheni ya kazi katika upande wa Pemba.
Mapemba.
Halafu tutakuwa na maafisa kazi mikoa. Hawa watakuwa katika kila mikoa ya Zanzibar.
Zanzibar.
Kila mkoa wapo hawa. Halafu kutakuwa na afisa kazi na wako katika kila wilaya.
Wilaya, okay.
Halafu kuna maafisa kazi na kuna wakaguzi kazi watateuliwa kwa mujibu wa sheria hii.
Sheria.
Sasa baadaye tutakuja kuona hawa maafisa kazi wana kazi gani na hawa wakaguzi kazi wana kazi gani.
Wana kazi.
Sasa tukiangalia hiyo kamisheni ya kazi pia kuna vitengo vidogo vidogo. Sasa tukiangalia vitengo, kwanza kuna kitengo cha elimu kazi. Kazi yake kubwa hiki kitengo cha elimu kazi ni kutoa elimu kwa wafanyakazi na waajiri, kwa sababu bila elimu hakuna lolote litakalokuwa.
Utaendelea. Sawa sawa.
Kwa hiyo kimeanzishwa kitengo hichi kutoa elimu kwa wafanyakazi.
Wafanya kazi.
Kwa hiyo kitengo cha elimu kazi kinatoa elimu katika maeneo ya kazi, naenda katika lile eneo la kazi na kutoa elimu, au wanatoa elimu kupitia radio na TV.
Television.
Halafu mbali ya kitengo cha elimu kazi kuna kitengo cha uhusiano kazini na viwango vya kimataifa.
Kimataifa.
Kitengo hiki kinahakikisha kwamba kuna mahusiano mazuri baina ya mwajiri na mwajiriwa. Kama tunavyofahamu kuna utatu, kuna serikali, vyama vya wafanyakazi na waajiriwa. Kwa hiyo serikali kupitia chombo hiki ndio kinachoratibu mikutano, ya waajiri, waajiriwa na vyama vya wafanyakazi.
Okay.
Kwa hiyo vyama vya wafanyakazi pia wana chama chao, halafu waajiri pia wana chama chao kinaitwa ZANEMA, na serikali wakikaa pamoja wanajadili labda sasa hivi kutokana na hali ya nchi ilivyo, kuna matatizo gani, uchumi umekua, kwa hiyo labda waongeze kima cha chini, kima cha mshahara kizidi au vipi. Yaani kuna viwango tofauti vile vya ajira tutaviona huko mbele, wanakuwa wanajadili ili kupunguza hii migogoro katika sehemu za kazi.
Za kazi.
Halafu kuna kitengo cha kupambana na ajira za watoto. Kama tunavyofahamu, kutokana na hali ya nchi ilivyo, umaskini, kuna watu wanawatumikisha watoto. Kisheria haikubaliki, na kwa mujibu wa sheria hii, sheria namba 11 mwaka 2005 imepinga ajira za watoto.
Watoto sasa
Kwa hiyo ni kosa, na ukithibitika kuna adhabu ambayo unashtakiwa. Sasa sekta, ukitizama katika sekta za binafsi nini, sekta zilizo rasmi, utakuta ajira za watoto hakuna, lakini ajira za watoto zaidi utakuta katika sekta ambazo sio rasmi.
hakuna, sio rasmi.
Utakuta mtoto labda anabebeshwa sahani akauze madagaa, unamkuta mtoto anabebeshwa sahani auze njugu, au anapewa polo auze tungule. Yaani utakuta ni vitu vya kawaida, lakini ile ni ajira ya mtoto, na mtoto unamkosesha haki yake ya kusoma.
Mtoto. Lakini Bi Mariam, nikukatishe kidogo kuhusiana na swala hili la ajira kwa watoto, japo tuko tunazungumzia tu vitengo, lakini umegusa sehemu ambayo kidogo nahisi jamii ina ndio tatizo lake kubwa. Kwa mfano, mtu anayemtumikisha huyu mtoto ni mzazi wake mwenyewe, kuna kosa?
Ajira ya watoto kuna vitu viwili, kuna ajira za watoto na ajira za nyumbani, kazi za nyumbani, sio ajira, ni kazi za nyumbani. Kazi za nyumbani unaweza kuambiwa osha vyombo, fagia, ile si ajira, ile ni kazi ya nyumbani, na ile mtoto unampa ajengeke, kwa sababu usipompa kazi akafanya atakuja kuwa mtoto mvivu, atakuwa hajifahamu wala hajielewi.
Si ajira.
Lakini unampa inataka kuwa mtu mzima na yeye ajifahamu na zile kazi aweze kuzifanya.
Kufahamu.
Hasa unapompa kazi, kwa maana unamwachisha masomo yake. Unaweza kumtoa asubuhi, labda pengine anaweza kwenda skuli lakini madrasa asiendi. Au utamwambia nenda kauze maandazi, ukirudi ndio utaenda skuli.
School.
Utakuta mtoto anachelewa skuli, akifika kule mtoto yani hata ule ufahamu wake unakuwa sio mzuri.
Sio mzuri.
Sasa katika hizi ajira za watoto kuna imeruhusiwa mtoto ajira zile za kujifunza kwa vitendo. Mfano mtoto wa miaka 14, labda kuna hizi JKU watu wanajifunza ufundi, ile inaruhusiwa. Yaani kazi nyepesi nyepesi, lakini ni kazi za vitendo ambazo za kujifunza.
Nyepesi pesi za kujifunza.
So ajira ambayo itamfanya apate mshahara na azimwendeshe kimaisha, ile kwa mujibu wa sheria imekatazwa.
Kimaisha.
Halafu kuna kitengo chingine cha mrajisi wa vyama vya wafanyakazi na waajiri. Kama nilivyosema, kwa kuna mambo ya watatu, kwa hiyo kuna vyama hivi vya wafanyakazi na waajiri. Wafanyakazi wajue wafahamu kwamba kujiunga chama cha wafanyakazi ni jambo la hiari na hailazimishi wala haitaki utenzwe nguvu. Kwa hiyo kuna kitengo hicho cha mrajisi wa vyama vya wafanyakazi na waajiri.
Waajiri
Halafu kuna hizo ofisi za kazi za mikoa.
za mikoa.
Kama nilivyosema katika ule muundo wa kamishni kuna mikoa. Kuna mkoa mjini Magharibi, kuna mkoa wa Kaskazini Unguja, kuna mkoa wa Kusini Unguja, kuna mkoa wa Kaskazini Pemba na kuna mkoa wa Kusini Unguja. Hapa kote kuna ofisi za kazi. Kwa hiyo unapopata lalamiko lolote la kazi, unapopata migogoro yoyote katika sehemu ya kazi, unaangalia mimi niko katika mkoa gani? Labda niko kaskazini huu. Unapokuwa kaskazini hutakiwi uje makao makuu pale, unatakiwa uende katika ofisi za kaskazini. Na unapokuwa kusini katika eneo la kazi kwa kusini, unaona migogoro, labda umefukuzwa kazi au kuna malalamiko chochote, unatakiwa uende ofisi zile. Na watu walikuwa katika wilaya mkoa wa Mjini Magharibi, makao makuu yake yako pale makao makuu ya wizara.
Ah, okay.
Kwa hiyo wao malalamiko yao wanatakiwa wayalete pale.
Na Bi Mariam, tukizungumzia hizo ofisi za kazi za mikoa, inakuwa ni wilayani ama mkoani au kuna afisi rasmi ambazo hizi ni za kamisheni za kazi kwa mkoa huu?
Zinakuwa katika ofisi za mikoa.
Asante.
Bado sijamaliza kitengo cha mwisho.
Okay.
Halafu kuna afisi ya afisa wa mkoa Pemba. Kuna ofisi yetu kule Pemba.
Okay.
Kwa upande wa muundo wa kamisheni ya kazi, hivyo ni vitengo vyamo vimo katika kamisheni ya kazi. Lakini ukitoa hii kamisheni ya kazi, Ndani ya kamisheni ya kazi kuna idara mbili ambazo zinasimamia, lakini hizi idara zinakuwa zinaongozwa na wakurugenzi. Hizi tutazungumzia baadaye, lakini nataka tuzifahamu tu kwa ndani ya kamisheni ya kazi pia kuna idara ya ajira na usalama na afya kazini.
Hizo tutazungumzia baadaye Bi Mariam. Mtazamaji wa Alfatah TV Online, bila shaka unafuatilia kwa karibu elimu hii inayotolewa na afisa elimu Bi Mariam Juma. Bi Mariam, natamani kujua kila kitu, kila ofisi, kila kamisheni inayoanzishwa huwa ina dira yake, dhamira yake, lakini pia inakuwa na malengo mahsusi kwa nini imeanzishwa. Kwa hiyo tungependa kujua, tujue dira ya kamisheni ya kazi ni nini, iko pale lakini imefocus kwenye kitu gani hasa?
Asante sana, nashukuru ndugu mtangazaji. Kwanza tukiangalia dira ya kamisheni ya kazi, kama alivyosema, kwa serikali iliona ipo haja kuanzishwa hichi chombo kutokana na wafanyakazi waishi katika mazingira salama.
Salama.
Kwa hiyo iliona ipo haja kuanzishwa hichi kitengo. Kwa hiyo tukiangalia dira ni kuwa serikali ilifikiria wakaona kuwa na jamii ambayo itakayowezeshwa kuhifadhi na kulindwa kwa kazi zenye stara. Yaani mtu unafanya kazi ufanye katika mazingira ambayo yanafahamika na yanaeleweka. So unafanya kazi kama we mtumwa. Uwe kuna, yani wanasema ni decent work.
Sasa.
Mazingira yatakuwa yana staha. Yaani hiyo ni dira ya kamisheni ya kazi.
Kamisheni ya kazi.
Sasa tukija na dhamira, kusimamia kwa ufanisi na umakini sheria za kazi, sera za ajira na kusisitiza misingi ya kazi za staha. Kama nilivyosema, kitengo cha kamisheni ya kazi kinaongozwa na sheria ya ajira namba 11 mwaka 2005.
Tano.
Sasa dhamira yake ni kuhakikisha kwanza inasimamia hii sheria kwa ufanisi na umakini mkubwa. Hii sheria inatekelezwa ili watu waishi katika ile, kama tulivyosema, dira yake ni kuwa na kazi zenye stara.
Mkubwa. Staha.
Kwa hiyo ni dhamira yake. Tukaangalia malengo ni kusimamia utekelezaji wa sheria na sera ya ajira. Sheria ya ajira tuhakikishe kwanza inatekelezwa. Halafu ya pili ni kuimarisha mahusiano kazini. Unajua watu wengi hawafahamu kuhusu mambo ya kazi, eh? Lakini kazi inapotakiwa ni kuwe na mahusiano mazuri. Kwa sababu gani? Wewe mfanya kazi unahitaji, lakini na mwajiri pia anahitaji.
Ndiyo.
Lakini watu wanachukulia vipi? Muhajiri sio wafanyakazi ndio tunahitaji zaidi kuliko mwajiri.
Mwajiri.
Maanake wewe hata kama una pesa vipi, huwezi kuzifanya zile kazi mwenyewe. Kwa hiyo kamisheni ya kazi katika malengo yake ni wameweka kuwa ni kuhakikisha kwamba kuna mazingira mazuri. Na katika mazingira mazuri waliweka kuwa hii sheria imewekwa tu, lakini si kama ndio itekelezwe wakati wote. Mara nyingi kitu ambacho kitekelezwe ni ile makubaliano ya pamoja.
Mouse.
Inatokezea jambo, unakaa we mwajiri na mwajiri wako.
Mwajiriwa.
Bosi, kutokana na sasa hivi hali ya maisha ni ngumu hivi na hivi, au anaweza kukusimamia we mwajiri, mfanyakazi, ile vyama vya wafanyakazi, kutokana na sasa hivi na hali ya maisha tunaona maisha yamepanda, kwa hiyo tunaomba mfanyakazi umwongeze mshahara.
Mshahara.
Kwa hiyo na yeye anatizama kile anachokipata kitakidhi kumwongeza mshahara. Kwa hiyo kikikidhi na yeye amwongeze. Kwa sababu gani? Atakapomwongeza huyu, yule mfanyakazi atakuwa na ari na hamu ya kufanya ile kazi. Lakini ukasema mimi mapato yenyewe ninayopata ni machache. Kwa hiyo yule mfanyakazi atakuwa anafanya kazi, lakini hata ule utendaji utakuwa sio mzuri.
Sio mzuri.
Kwa hiyo panapokuwa na mahusiano kazini, ala ule utendaji unakuwa mzuri, hata mapato pia yanaongezeka.
Yanaongezeka.
Kwa hiyo panapokuwa na mahusiano mema kazini, panakuwa pana manufaa zaidi katika ile sehemu ya kazi.
Ya kazi.
Kwa hiyo hiyo ililiona serikali na ikaweka hiyo lengo lake. Halafu lengo la pili ni kusuluhisha na kuamua migogoro ya kazi. Sasa mgogoro ushatokea, ufanywe nini? Ndio uache tu? Hapana, inabidi usuluhishwe au uamuliwe. Sasa kusuluhisha inakuwa hamtumii sheria zaidi. Nyie kama nyie wafanyakazi na mwajiri mnakaa pamoja na mtu wa tatu ambaye anaongezeka, ambaye ni msuluhishi anaitwa. Kwa hiyo pale mnalisuluhisha lile tatizo. Tunaona tatizo ni kitu fulani.
Kwa hiyo tufanye kitu fulani ili na zile party zile, yani mwajiri na mwajiriwa katika usuluhishi ndio ambao wanatoa suluhisho, sio yule mtu wa tatu.
Mm.
Halafu ikishindikana katika usuluhishi ndio inakuja katika mambo ya uamuzi.
Mm.
Katika uamuzi ndio tumana ndio hapa inatumika hii sheria. Labda huyu alimfanyia kitendo hiki, kavunja sheria, kwa hiyo alipe kulingana na ile sheria.
Mm. Mm.
Lakini ili kujenga yale mahusiano mema kazini, kitu ambacho kinapendekezwa zaidi kwanza ni ile usuluhishi, kwa sababu mnaposuluhishana, mwisho wa ile usuluhishi kila mtu anajihisi kashinda.
Sasa. Mm.
Kama tunavyoona katika nchi mbalimbali ambazo zimesuluhishana, unajihisi kila mtu kashinda na lile jambo, hakuna ambaye kapoteza.
Mm.
Lakini mnapotumia sheria, mtu mmoja atajiona kashinda na mmoja kapoteza. Kwa hiyo inakuwa pana ule ugomvi ambao hauishi, na mwingine anaweza kuwa aseme mimi siwezi tena kufanya kazi tena hapa kutokana na mazingira ametoka, pengine mmefanya upatanishi, mmegombana, mmetukanana, kwa hiyo itakuwa hapana tena mahusiano mazuri.
Mm. Mm. Mazuri.
Kwa hiyo napendekezwa zaidi hii mambo ya upatanishi zaidi. Halafu la pili, lengo la mwisho katika kamisheni ya kazi ni kupambana na ajira za watoto.
Ya za watoto. Mm.
Imewekwa hii kupambana na ajira za watoto kwa sababu tunapomjenga mtoto akajengeka vizuri tangu utotoni mwake, akasoma vizuri, akawa na malezi mazuri, atakuwa pia kiongozi mzuri, atakuja kuwa mtu mwema.
Mm.
Yaani nafasi yoyote atakayokuwa hapo baadaye atakuwa mtu mwema.
Mm.
Lakini leo mtoto mdogo unaanza kumbebesha majukumu ambayo si yake.
Si saizi yake sasa.
Wewe mzazi, kama mzazi, ni wajibu wako kulea familia yako.
Mm.
Sasa leo mtoto mdogo unaanza kumbebesha majukumu ambayo si yake. Kwa hiyo mtoto yule anaweza kuwa mwizi, mtoto yule anaweza kuwa jambazi, mtoto yule anaweza kukutana na vitendo vingi ambavyo ni viovu. Kwa hiyo ili kujenga jamii ambayo ni njema, kamisheni ya kazi ikaweka hili lengo la kupambana na ajira za watoto.
Watoto. Asante sana Bi Mariam. Mtazamaji wa Alfatah TV Online, bila shaka elimu hii ni kubwa, ni nzito na unahitaji kuifuatilia zaidi na zaidi ili kuweza kujifunza. Wewe kama mwajiri ama wewe kama mwajiriwa, haya yote yanatuhusu kwa pamoja ili kila mmoja aweze kujua haki na wajibu wake. Ni kuahidi tu mtazamaji wa Alfatah TV Online, kipindi hiki kitakuwa cha mwendelezo na tutaweza kujifunza mambo mengi kuhusiana nayo kamisheni ya kazi, lakini pia haki na viwango vya ajira kwa waajiriwa, lakini na wajibu wa waajiri na haki zao pia. Asante sana Bi Mariam kwa kufika leo, lakini tunatumai utakuwa nasi tena kwa ajili ya kufanya vipindi vya elimu zaidi na zaidi.
Nashukuru, asante sana.
Mtazamaji wa Alfatah TV Online, mimi ni Khairat Haji na mgeni wangu alikuwa ni Bi Mariam Juma. Hadi wakati mwingine, kwa heri. Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.